Producer wa muziki wa lebo ya WCB sio mwingine ni Lizer Classic. Amefunga ndoa na mpenzi wake Bebe Night, ambaye imekuwa kidogo ndoa hii ni surprise ambayo imewashtukiza wengi, na yeye alionyesha kwamba amefunga ndoa kwa kuposti picha zake katika mtandao wa Instagram. Tunafahamu kwamba Lizer Classic ni producer ndani ya lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz ambaye ndo mmiliki, na lebo hiyo ina wasanii mbalimbali kama Ima Lavalava, yupo Rayvanny, yupo Diamond mwenyewe, yupo Mbosso pamoja na Queen Darleen, ambapo Harmonize naye alikuwepo ndani, lakini Harmonize ameshajitenga na lebo hiyo. Lakini kikubwa katika ndoa hiyo, Diamond na wasanii wengine hawajahudhuria. Sijajua sababu ni nini hasa. Tukumbuke kwamba Diamond yupo kule Kameruni kwa ajili ya show, na tukumbuke kwamba pia yupo na Rayvanny, lakini kikubwa ni kwamba watu hao hawajahudhuria na ndoa hii imeonekana kuhudhuriwa na watu wachache, lakini wa lebo ya WCB hakuna hata mmoja ambaye amehudhuria. Lakini kupitia ukurasa wao wa Instagram, wasanii mbalimbali wameonekana kumpongeza, akiwemo Ima Lavalava mwenyewe amempongeza kwa kuonyesha ishara ya kufurahia kile ambacho Lizer amekifanya katika hatua hiyo ya kuingia, akamwambia hongera sana my bro, ambapo Lizer Classic akamjibu nashukuru sana. Ambapo mtu mwingine ambaye amempongeza ni S2 Keys ambaye ni producer pia huyo wa muziki, ambaye amemwambia congratulations bro, big, big move, kwamba ni hatua nzuri sana na hatua kubwa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimepongezwa katika hatua hii ambayo amefanya Lizer Classic, lakini kikubwa ni kuhusiana na Diamond pamoja na wasanii wote wa lebo ya WCB kutokuhudhuria sherehe hiyo. Una kipi cha kusema kuhusiana na hicho? Tuachie comment yako, na kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, kwa sababu uko katika chimbo nzuri kabisa la information za entertainment.